Kwa Yanga niliona sasa hivi katika swala zima la penalty. Technical sina shida nao kabisa uwanjani, wanacheza formation nzuri, lakini katika swala zima wapiga penalty. Maana nakumbuka ingawa tulikosa penalty, sio Mamelodi Sundowns mpaka South Africa ni tulikosa penalty. Na wapigaji na design ile ile. Aziz Ki yake ndio kupiga lazima atapiga kulia. Baka lazima apige juu. Kwa hiyo watu washawasoma, alafu Azizi ana tabia moja kutoka mbali distance na ile penalty. Anakaa hapa na hapa. Tunaona wachezaji wengi wakubwa wanapiga penalty zile, lakini ziwe na nguvu. Kwa hiyo kimsingi kama kwa penalty mpigaji wa kwanza unapokosa unaonyesha wenzako. Kwa hiyo kimsingi finali ilikuwa ngumu sana, lakini mwisho wa siku tumeweza kufanikiwa kuchukua kombe hili.
Ilikuwa pressure kiasi gani jukwaani ukiwa unaona mechi ilivyokuwa inaenda ushindani, lakini pia kwenye mikwaju ya penalti Azam walikuwa kama wanakaribia hivi hapo wakashindwa wenyewe.
Siku zote mimi nilikuwa nimekaa na Kamwe nikamwambia katika hili Mungu ametupigania sana. Manake kila mpenzi wa Yanga alikuwa anajua kwamba game zishaisha. Lakini unasema siku zote katika football aishi mpaka aishi. Kwa hiyo tulikosa penalti mbili, Goli alikosa, Aziz alikosa, lakini alhamdulillah pia tulipokuwa tunaelekea na wasema wakawa wanakosa. Kwa mimi nachokiamini tu kwamba tuna bondi ya ubingwa kwa sasa hivi. Unajua ukifika sometimes hata binadamu katika maisha kila ukikigusa kama kinakubali, kinakubali tu.
Chenye kinakutaka.
Kwa sasa hivi Yanga ina DNA na ubingwa kama vile Real Madrid. Madrid wana DNA na UEFA Champions League. Ndio Yanga kwa sasa. Huu ni wakati wetu. Kwa hiyo ni wakati wa Yanga sasa hivi. Ya Simba kwa mara 4. Na sasa hivi lakini sisi tutapiga back to back.
Mnagonga miaka 10.
Hii ni 10 years. Naam, 10 years.
Kwa hivi wanavyosumbua
Mzee, unajua viongozi wetu Engineer Hersi ana jicho la kuona wachezaji. Hapa anaingiza maingizo machache tu katika msimu unaokuja. Mzee, watu tunamtegemea katika hili taifa. Kwa hiyo wanapokuwa kunatokea mistake yoyote, kwa sababu mwanzo alitufunga katuomba msamaha, lakini juzi katufunga katunyamazisha, jana katunyamazisha kwa kutufanyia hivi. Sisi watu wazima, sisi tunamsamehe kwa sababu sisi ni watu wa football, lakini tu kwamba asiwe anajiamini kupitiliza, kwa sababu football ina matokeo ya ajabu sana. Wenyewe walikuwa washajua washachukua lile kombe, lakini Mwenyezi Mungu kwa upande wetu. Kwa hiyo Faisal mimi nampenda, ni mchezaji mzuri, kijana anapambana, anapotoka kwenda timu nyingine mwacha kacheze mpira kwa sababu yeye ndio maisha yake, ana familia na wazazi, anaishi kwa sababu ya football. Hata tukimchukia sisi wana Yanga isaidii chochote. Mimi nasema tumpe support hata kama yuko Azam, yeye anachopambania na ugali wake na familia yake ndio aweze kufanikiwa. Kwa hiyo kimsingi mimi nachoomba wana Yanga tusimchukie Faisal. Faisal anatafuta maisha kama tunavyotafuta maisha watu wengine.
Wapo wanaodhani kwamba anastahili kuwa mchezaji bora wa msimu huu na mshindani wake karibu ni Aziz Ki.
Sasa ukiangalia katika namba maana yake Aziz Ki amemzidi kila kitu Faisal. Sawa, nadhani kama sikosea na magoli 21 Aziz Ki ana assist 9. Faisal ana magoli 19, ana assist 7. Kwa hiyo sasa unampaje MVP? Eh? Hebu zungumzeni waandishi, mtampaje MVP? Kwa mpira ni namba, mpira sio kupiga tenga nyingi sana. Mpira ni namba, mpira ni takwimu tu. Aziz ana magoli 21, assist 9. Sasa unampaje MVP Faisal? Hata kama Faisal sawa ni Mtanzania mwenzetu, lakini mpira ni namba. Mpira sio matobo, mpira ni namba.
Na namba zinamkataa.
Na namba zinamkataa Faisal wazi.
Ila tukiangalia kwenye swala la performance kati ya Aziz Ki na mwanetu Feitoto, nani kwenye performance, nani anaweza?
Mzee, siku zote unaona Diarra sasa hivi wanamdiscuss kuhusu kuwa asiwe kipa bora ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya clean sheet. Matampi na clean sheet nyingi kumzidi nani Diarra. Japokuwa ukiangalia katika uhalisia Diarra ni kipa bora kuliko Matampi, lakini katika football tunazungumzia numbers, takwimu. Mpira sio kusema kwamba unadaka sana au kwamba unapiga sana chenga. Mpira numbers. Mtu akitaka kukusajili katika football atangaye namba zako. Utamwangalia Aziz alikuwa ni magoli 21, ana assist 10 sijui 9. Kwa moja kwa moja kama utakuwa ni professional coach lazima utamwangalia huyu ndiye mchezaji. Japokuwa unaweza kusema kwamba Faisal ana kiwango kikubwa kuliko Aziz Ki, lakini namba zinamkataa. Kwa kweli ndio huo.
Bana Kigosi, jana man of the match kidogo watu walijiuliza maswali mengi.
Kweli.
Watu waliamini golikipa wa Azam jana ni kama alifanya kazi kubwa sana, lakini tuzo ilikwenda kwa Baka.
Mimi ni Yanga, lakini mimi nazungumzia football. Mimi ni mtu wa football na naona katika football sehemu yote mimi naenda yakicheza Yanga, sababu football kama ulevi wangu. Kwa kimsingi mimi kwa jana katika maoni yangu mimi nadhani golikipa wa Azam ndo alikuwa anastahili, alikuwa na deserve kuchukua kipa bora, kwa sababu kama asingekuwa yule, maana si first half tukatoshamaliza ile game. Second half pia Mudathiri kakosa goli la wazi, clear goli yeye na golikipa Mzize first time alikosa goli katika hiyo first half. Kwa mimi kwa Upande wangu kama walimpa Baka basi sijui wenyewe wameona nini, lakini kwa upande wangu naona kabisa kwamba kipa wa Azam halideserve kuchukua mchezaji bora katika ile mechi kwa sababu amefanya saves tatu, saves tatu. Kama nilivyosema mwanzo, mpira ni numbers. Baka alifanya nini? Baka amekosa mpaka penalti, anakuwaje man of the match wa ile? Mimi nazungumzia football, sizungumzii kwa sababu ni Yanga. Mimi nazungumzia uhalisia na ukweli ambao upo katika football yetu ya nchi yetu.
Bwana, asante sana.
Asante sana.
Zawadi.